Zina make headline sasa hivi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, anamzungumzia FEISAL SALUM Feitoto, kurejea tena kwenye kikosi cha Yanga na sasa hivi yuko mazoezini AVIC Town. Ni taarifa ambazo zimepata ku make headline sana kwenye platform nyingi ambazo zinafanya habari za michezo Tanzania kuhusiana na mchezaji huyo na sakata lake ambalo lilikuwa linaendelea wiki hii nzima. Mbele ya kamera naye mwanachama wa Dar es Salaam Young African Mudi Kibeshe, lakini pia ni shabiki wa Yanga. Mudi, mambo vipi bwana?
Bwana fresh, nakuaje babu?
Kama kawaida.
Kama kaa bwana, mambo vipi?
Mtoto kalukaluka, mwisho wa siku kakutana na wazee wamemtuliza. Tulia mtoto, unataka kwenda wapi wewe?
Ya, ni kweli katulizwa na wazee pia na kiongozi wetu, rais wetu kafanya kazi kubwa sana kuhakikisha FEISAL SALUM anabaki kwenye kikosi cha Yanga. Na akafanya jambo la muhimu na la msingi sana, kwa sababu mimi binafsi nimefurahishwa na hili jambo la Feisal kubaki na ningeumia sana kama angetoka. Na nisha kusema huko nyuma kwamba FEISAL SALUM bado atabaki ndani ya Yanga, kwa sababu kama issue itakuwa ni pesa kweli, kama issue itakuwa ni pesa sio vinginevyo, basi naamini viongozi wangu pesa ambayo tunayo tutaitumia wapi? Ni sehemu kama hizi. FEISAL SALUM akitaka kutoka, tuseme akitaka kukunyia mkono, mtoto akionyea mkono usiukate. Kwa hiyo tufaa tumeusafisha, tumembakisha ndani ya kikosi. Yeah.
FEISAL SALUM baada ya kutaka aongezewe mshahara, madai yake ambayo alikuwa anataka katika kikosi cha Yanga, lakini pia ikaingia kwamba Azam wanamtaka. Safari yake unadhani kitu gani kimefanya akubali kurejea tena kuitumikia kikosi cha wananchi?
Issue kubwa ilikuwa ni maslahi. Kama inavyosemekana maslahi madogo, na ukizingatia Azam walitaka kuwekeza pesa nyingi sana, kutumia nguvu nyingi sana ya kipesa, kitu ambacho mtu yeyote ambaye yupo kazi, tuseme Feisal yupo kazini. Kazi unapokuwa kwenye kazi, maslahi unayopata kama ni 20,000, akitokea mtu mwingine bwana nitakupa 20,000 mara 4 yake. Uwezo ukakataa, ni chizi pekee ndio ambaye atakakataa. Kwa hiyo sikiona kosa la Feisal kufanya vile kwamba ataka kuondoka, hiyo issue ni kutaka maslahi mapana. Yeah.
Ni kiasi gani ambacho Yanga wamemwahidi Feisal, wameahidi kumuongezea ili mradi kumbakisha, sababu Azam ilikuwa inaelezwa aliwekewa milioni 16 kule, aliwekewa na gari, gari hiyo mafuta bure, lakini aliwekewa na nyumba pia kukaa bure. Yanga wamempa ofa gani? Feisal akasema sasa ngoja nirudi niendelee kuitumikia klabu ya wananchi.
Cha kwanza kama unakumbuka Feisal ni mchezaji ambaye alikuja ndani ya Yanga yupo mdogo mdogo mpaka sasa hivi amekuwa ni baba, amejitambua na alikuja na kiwango kidogo, sasa hivi kimekuwa zaidi. Azam kama nilivyosema wataka kutumia pesa, walimwambia bwana, sisi tutakujengea magorofa Zanzibar, tunakujengea gorofa Dar es Salaam, tunakujengea gorofa, wazazi wako nao tunawajengea gorofa la kwao. Zanzibar tunakununulia gari, tunatembelea kule, ukija Dar tunakununulia gari nyinginewe, unatembelea huku. Ushaelewa? Na kama unavyosema kwamba mafuta pia unawekewa bure, huku tunakuwekea bure, huku tunakuwekea bure, na mshahara wa milioni 16. Kwa hiyo akikumbuka hizo ofa ka hebu Yanga niacheni kidogo. Akachachawa, si unajua tena akachachawa. Lakini viongozi wangu ofa ambao wamempa sasa hivi, nyumba kwanza Feisal kashajengewa nyumba kabla na Yanga. Nyumba anaishi sasa hivi ni nyumba ambao wamemjengea nani? Ni Yanga imemjengea nyumba, japokuwa sio gorofa. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika sasa hivi ni bwana, njoo kwanza. Feisal, shida ni hebu tueleze. Kama sisi wazazi wako tumekukuza kwa kipaji, tumekukuza kwa maisha ya kawaida ya kufanya ukue, upevuke. Hebu tueleze shida ni nini? Kwa hiyo Feisal akikumbuka zile fadhila za Yanga alipotokea, basi akaamua atulie na wazee kwa kuwa ofa ya mshahara sasa hivi kapewa milioni 19, na ofa nyingine na nyumba. Hawajasema tutamjengea gorofa, lakini wamwambia tutakuboroshea makazi yako zaidi. Kwa hiyo akakumbuka na zile fadhila za Yanga za nyuma, basi wazee wangu ngoja nibaki na nyinyi. Yeah.
Milioni 9.
Milioni 19. Ya, ukiachilia na ile ya awali inayosemekana kama wengine wanasema milioni 6, wengine wanapewa milioni 4, lakini sasa hivi ni 19, ni zaidi ya Azam ambayo waliahidi wao milioni 16. Yeah.
Unaona ule moyo ambao alikuwa nao kipindi kile anaitumikia Dar es Salaam Young African, na sasa hivi baada ya sekeseke hili lote kutokea, unahisi atakuwa na ule moyo wa kupambana kama ambavyo alikuwa anaipambania mara ya kwanza?
Yanga ni kubwa. Naposema Yanga ni kubwa, ina kila kitu, inao wana saikolojia ya kuongea na mtu, yani kwamba kuhakikisha mtu hata kama alipotea kifikra na kimawazo, unajua wanaongea na vipi aweze kujengeka ili kama arejee kama mwanzo. Kwa hiyo FEISAL SALUM Amekaa na wazee na unajua na wazee unajua wamepitia mambo mengi sana. Amekaa na wazee, wameongea naye. Kwa hiyo Feisal sasa hivi atawasha moto zaidi ya pale. Atawasha moto zaidi ya pale. Mimi na imani hiyo. Yeah.
Baada ya mechi yenu kumalizika siku ya juzi dhidi ya Azam, mashabiki wa Yanga mlitoka uwanjani na kuimba jina la Feisal Salum, na wengi wao walionekana kumkataa Feisal Salum kwamba bila yeye Yanga itaendelea kubaki Yanga na itafanya vizuri, lakini pia Aziz Ki ataendelea kufunga magori, sio kama alikuwa anamtegemea Feisal Salum. Wananchi mlisikika kwa kusema kwamba hatumtaki Feisal aondoke. Hii vipi, unaweza ukazungumziaje hii?
Yanga ni kubwa. Naposema Yanga ni kubwa namaanisha Yanga ni kubwa kuliko mchezaji wa aina yoyote. Hii nembo ya Yanga, hii hapa nembo ya Yanga, nembo ni kubwa sana ya Yanga. Hii nembo inaheshimiwa. Ushaelewa. Kwa hiyo mashabiki juzi tuseme ni wananchi, tumesema wananchi. Wananchi, unajua kuna wananchi wenye hasira kali na kuna wananchi wa kawaida. Kwa hiyo wale wananchi wa juzi, ukisikia wananchi wenye hasira kali ndo wale pale. Umeelewa? Lakini sio ni kosa wao kutaka Feisal, kusema bwana Feisal hatumtaki, hatumtaki Feisal kwa sababu si Yanga tuna kawaida moja. Ukitupenda sisi tunakupenda, ukituchukia sisi tutakuchukia. Kwa hiyo zile siku tatu za sekeseke zile, wale wananchi wenye hasira kali walifikia hatua kusema bwana tutamsahau mara moja Feisal, Feisal nani kuliko Yanga. Na Aziz Ki siku ile kama ulivyoona siku ile aliweka goli ukasema basi Feisal hatuache. Yeah, Feisal sema Feisal hatuache, Feisal tumtaki na nini, hizo zote ni hasira. Lakini naamini baada ya wazee tuseme na wazee na viongozi kukaa na chini yule Feisal, sasa hivi wana imani kama nilivyokuwa na imani mimi ndani ya moyo wangu na Feisal Salum kutumikia ndani ya Yanga tena kama mwanzo.
Kwa hiyo na wewe kauli yako ya kusema humtaki ikoje? Maana juzi katika wale mashabiki ulikuwa unaonekana pale wewe unaimba unarukaruka, hatumtaki.
Hapana, mimi mpira baada ya mpira kuisha nilitoka zangu nje nikatulia naangalia vijana pale wanavukaruka, wananchi wenye hasira kali. Mimi na hasira kali lakini nilijaribu kuituliza kidogo, nilikuwa na hekima nikatulia, kwa sababu kabla ile mechi kama juzi kulikuwa na kikao kizito sana Avic Town, wazee viongozi wamekutana pale, yani wameacha mambo yote. Una issue ya usajili ndani ya Yanga ilisimama kwanza, yani kwa sababu ya kujili na hili swala la Feisal kwanza, tunamaliza vipi, linakaa vipi, tuna mwendo vipi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kinachoendelea, ndio maana sikuthubutu kusema hatumtaki Feisal, hatumtaki Feisal, kwa sababu nilikuwa kinachoendelea ni kitu gani? Kwa sababu viongozi wangu sio wapumbavu, viongozi wangu sio wajinga, yani hawawezi wakaruhusu Feisal. Yani tu yani mtu tu atoke huko from nowhere aje kumchomoa kirahisi rahisi tu. Kwa sababu nilikuwa najua kinachoendelea, mimi sikushiriki kwenye hizo kampeni zao kusema Feisal tumtaki. Japokuwa wale si walaumu kusema Feisal tumtaki, kwa sababu wale wananchi walikuwa na hasira kali sana, huwezi ukazuia. Na ukijichanganya wanakupiga makofi hata wewe. Kwa hiyo mimi niliwacha kama walivyo, lakini sikurukaruka ndugu mwandishi. Uliangalia vibaya tu, sikurukaruka mimi pale.
Wanakwambia kwa sasa hivi Feisal hatakuwa na imani tena na mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Hatakuwa na imani tena kwa sababu ataona kama nimewafanyia kazi kubwa miaka yote, tumepitia magumu, raha, nini zote tumepitia, lakini wananchi wameonyesha kitu kidogo cha kudai mimi maslahi yangu, wananchi wananikataa kabisa.
Feisal asiwe na mashaka na mashabiki wa Yanga, Feisal asiwe na pressure na mashaka yote na wanachama wa Yanga. Kama unavyojua kwenye kundi kubwa wote hamwezi mkawa na mawazo sawa. Kwa hiyo kuna wale ambao walisema atuache, kuna wale walisema sitopambania kuhakikisha Feisal anabaki. Kwa hiyo kuna wachache kweli wanaweza kusema huyu hatumtaki, lakini yeye bado mimi naona hana kosa. Kwa hiyo kitu ambacho namsihi Feisal Salum aitumikie Yanga Afrika kwa moyo wake ule ule na kwa mapenzi yake yale, hamna atakayemchukia, hakuna atakayemsema vibaya, na tumempokea na acheze tu kwa furaha, sisi tuko pamoja naye, hususan kama mimi nipo nyuma yake, alipo nipo. Yeah.
Okay, kama wewe upo nyuma yake, alipo upo. Kuelekea kwenye mechi ya Mtibwa Sugar, wananchi mnaizungumzaje mechi hiyo? Mtibwa wanakuambia kwamba tunakuja kupunguza spidi ya Yanga. Kuzingatia sasa hivi unamzidi mtani wako alama 6. Mtibwa akikupunguza pale zinabakia 3 ama zinabakia 4 kama akifanikiwa kupata sare. Hii wananchi mnaendaje endaje huko Manungu?
Sasa hivi yani si Yanga hatutaki mazoea, hatutaki mazoea na watoto. Mtibwa ni mtoto mdogo sana. Yaani kama anasema kwamba sio anakuja kupunguza gap, yani hapati hata sare, yani hata ile sare haipati Mtibwa.
Kwa sababu si ili kombe tunatetea ubingwa wetu. Unajua mtu anaitetea kitu chake kisiondoke. Tunapambana kuhakikisha pointi tatu tunazichukua kwa Mtibwa. Tutapambana kuhakikisha mpinzani wetu ambaye yupo nyuma yetu tutamkatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo Mtibwa ajipanga anavyojipanga, lakini kipigo kipo pale pale. Pointi tatu kwetu muhimu. Na kama wao ndo wanaona kwamba watapata tasare, sasa mimi nasema huyu tunampiga goli 6 au 7. Akikaa vibaya tutampiga 6 au goli 7. Yaani kumkatisha tamaa kabisa, yani hata sare ile apate.
Okay, hata sare hapati. Tumalizie kwenye hii kipindi cha usajili, ni majina gani au jina gani ambao unalipendekeza kwa haraka haraka liingie pale Yanga?
Engineer Hersi Said rais wetu ametuahidi wana Yanga tutulie, anashusha vyuma vitatu au viwili, lakini katika vyuma hivi vitakavyoshuka dirisha hili dogo ni wachezaji wana ubora kuliko hata ambao wapo ndani ya Yanga. Sasa Yanga sasa hivi ya moto. Yani bendera chuma, mlingoti chuma. Yani anaitoka, yani kwa mfano mechi inachezwa pale, kocha Nabi anafanya hesabu, yani unaona anaumiza yule. Sasa anayetoka ni balaa, anayeingia ni balaa. Lakini usajili wa sasa wa dirisha hili dogo unaambiwa ni balaa zaidi ya hao ambao tupo nao, kina Mayele, kina hao Faisali, kina Bangala, wanaokuja ni zaidi ya hao. Yani ni moto wa koti mbali, moto mwingine. Kwa hiyo tukae kwa kutulia.
Yupi ambaye unamtamani kwa haraka haraka?
Katika majina ambayo wanazungumzwa, yani kama ni kweli wakiniletea Miquissone, nitafurahi sana ndani ya moyo wangu.
Bwana, ni maneno ya mwanachama wa Yanga Mudi Kibeshe. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa story ambazo tumezungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.